Kamanda wa polisi wa mkoa wa Nairobi George Seda ameahidi doria kali zaidi na kuwataka wananchi kuripoti shughuli zinazotiliwa shaka jijini. Wasiwasi unaongezeka kutokana na ongezeko la visa vya wizi katikati mwa jiji la Nairobi kunakoendelezwa biashara kochokocho. Wakazi na watumiaji wa mitandao ya kijamii wakishiriki video za kuogofya na hata kuibiwa, kucheleweshwa na dawa za kulevya na pia kuibiwa vilevile. Mwanahabari wetu Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Video ya kusikitisha ya wizi wa mchana katikati ya jijini la Nairobi kwa mara nyingine tena imefichua hali mbaya ya ukosefu wa usalama inayoendelea kuwatatiza wakazi wa jiji. Klipu hii iliyorekodiwa kutoka sehemu kuu ya mtaa wa Tom Mboya inaonyesha genge la vijana, baadhi yao wakiwa wamejihami kwa marungu, wakipita kabla ya kuwavamia wanaotembea kwa miguu bila kutarajia. Tukio hilo limetokea licha ya polisi kuripoti kukamatwa kwa takriban watu 80 katika msako unaoendelea dhidi ya wimbi jipya la wavamizi. Mnamo Alhamisi, maafisa wa polisi walipuuza ripoti za mitandao ya kijamii kwamba kundi la majambazi wanahangaisha wananchi jijini Nairobi.
The only common ground is around Archives, Galitos, and Kimathi Street. The rest of it, there is no story there.
Na hivi leo kamanda wa polisi wa mkoa wa Nairobi George Seda hata hivyo amepuuza ukubwa wa matukio hayo.
CBD is safe. That's my assurance, CBD is safe. Businesses are going on as usual. Businesses are going on as usual. Police visibility is enhanced as usual.
Seda alisema maafisa hujibu kesi za watu binafsi badala ya mashambulizi yaliyoenea yanayoripotiwa mtandaoni.
We cannot use the TikTok issues to air things which are not there. If you have got an issue, just come to the relevant authority. When you do it on TikTok, that's seeking publicity, which is a nullity in the domain of law enforcement.
Hata hivyo, Seda ameahidi doria kali na kuwataka wananchi kuripoti shughuli zinazotiliwa shaka.
We have enhanced our operations by so bringing more of the officers.
Vilevile waendeshaji bodaboda pia wameitaka vyombo vya usalama kuimarisha ulinzi katikati mwa jiji.
Wakora wametokea from nowhere all of a sudden, inakuwa ni kama ni goons ambao wanatumika ili wachafue jina ya viongozi wetu ambao wamekuwa wakiweka security for so long.
Hizo pikipiki ambazo zinatumika kwa mambo ya wizi ni zile ambazo hao members wako kwa sacco.
Wale civilian na wale wako kwa uniform, shirikiana na hawa watu wa bodaboda wa mastages, wale wako kwa mastages watakupatia information, manake sisi tunataka town ikue town yenye kila mtu anatembea akiwa uhuru.
Rose Wangoi, NTV.